Kama tumefika naye hapa ni nchi ya
La chose étonnante, ils ont cassé les portes des boutiques ici au centre d'Ishasha. Comme vous le voyez, ça c'est la porte des kiosques. Même ici, il y a d'autres. Il y en a beaucoup de kiosques quoi, qui ont cassé leurs portes. Vraiment, que Dieu bénisse la force du M23. Sans combat, sans victoire. Aujourd'hui, samedi, le 3 février 2024, à 11 h juste, M23 vient de récupérer la cité d'Ishasha. La route que vous voyez ici, c'est la route principale de Sake vers Minova. C'est là où l'M23 vient de chasser la coalition des FARDC, les Burundais, SADC, les FDLR et Nyatura ou Wazalendo. La chose étonnante, ils ont cassé les portes des boutiques ici au centre d'Ishasha. Comme vous le voyez, ça c'est la porte des kiosques. Même ici, il y a d'autres. Il y en a beaucoup de kiosques quoi, qui ont cassé leurs portes. Vraiment, que Dieu bénisse la force du M23. Sans combat, sans victoire.
Tunaomba gouvernement iréagir saginzi iliahidi son excellence monsieur president de la République démocratique du Congo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alituahidi ya kwamba lisasi moja ikianguka mu ville ya Goma atafanya réaction, ataréagir wakati ya campagne, akasema ataréagir d'une façon remarquable. Mais tunashangala koma wanapiga mabombe Sake, inafika wakati wanapiga na mabombe mu ville ya Goma. Ni vitu ambao si wakaaji, si peuple hatupendi. Antuka tunakatala ile kuona tuko na armée ya pata hivi, tuko na wazalendo, tuko na wa mercenaires russes, tumepata tena msaada ya SADC. Wale wote ni wamekuwa na appui ya kusaidia FARDC. Mais aussi hata tuko na ile msaada si RDC donc kupitia FARDC sio ambazo tunapasha pita mbele, tunafukuza ennemi. Si comprendre comment tuko naishi kabambi hivi, Rwanda inatuvamia mpaka hivi kaishi ka kidogo armée bako na hata bezi kwa na armée mingi abezi kwa na armée sa.
Bo ningali nina informe gouvernement yetu ya nchi yetu ya Congo. Hapa niko Kirotshe, tuko nalomba msaada kwa gouvernement yetu kusaidia vraiment, kusaidia jeshi letu la Congo hapa Kirotshe kabisa. Unaona mlima wa Shasha pale ni Shasha kwenye mnaangalia. Mimi kama vile shirika la rahia ninawaambia ya kwamba inabidi kusaidia population kwa haraka, kusaidia pia maaskari wetu ambao wanatesekea hapa kwenye milima hii ya Kirotshe Shasha. Angalia pale kwenye mnaangalia hapo ni mumungini ya Shasha. Masasi ya adui kabisa inasikilika pale sana. Masasi ya adui inasikilika pale.
Njo kwa maana tunainforme kabisa, musaidie, musaidie. Hapa hakuna tena mtu wa kupita hapa kuingia Minova. Ni kusema kupire imekwisha kukua kabisa. Maaskari wetu walijitahidi kugombana usiku yote, lakini hapa kwa hii wakati vitu vinashindikana. Njo situation ya kwa hii muda iko 9h du matin, tunawapatia situation ya Kirotshe Shasha. Asante sana. Ni kusema milima yote ambayo mnaangalia kule kote, ile milima yote imekwisha kudhibitiwa na maadui. Asante sana, asante.